Eh bwana, odi odi hapa.
Karibu sana, karibu sana.
Karibu karibu.
Kwema.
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 Tuanze na dada, unaitwa nani?
Naitwa Farida Hassani aka Mke.
AKA mke.
Mke.
Kaka hapa.
Naitwa Silva Mwafrika Hamis Makuka aka Mume.
AKA mume. Ah, kweli nimeona hata jezi zenu hebu tuwaonyeshe kidogo kwa faida ya watazamaji waweze kuona kabisa kwamba hapa kweli Mke namba 2.
Mume namba 1, mke namba 2. Mtoto namba 3 ya.
Mtoto namba 3, sema ana jezi au vipi bwana?
Jezi yake ndio kama hiyo mnavyoiona.
Simba na Yanga.
Nakubali. Eh bana, hem tufanye mawili matatu kidogo. Tuanze na mume.
Anza mwanamke.
Tuanze na mume kwanza bwana.
Haya.
Wewe si ndo kakusindikiza leo?
Hamna shida, hamna shida.
Ehe, niambie kaka.
Fresh.
Magoli matatu dhidi ya Mtibwa Sugar, una furaha kiasi gani na ushindi huu?
Nina furaha kwanza, nafurahi kabisa Aziz Ki katupia leo. Hiyo furaha, Mayele goli gumu kafunga goli la juhudi sana. Inawezekana kawa goli bora katika ligi hii kama tukiacha unafiki. Goli la juhudi binafsi. Kwa hiyo nafurahi Diarra hajaruhusu goli hata moja. Nafurahi Kibwana Shomari jinsi alivyocheza, Bangala ndo kama yule, yani timu mzima Yanga ilivyocheza. Namba pongezi kocha wetu Nabi. Ni kocha ambaye ni wa kiwango, ni kocha mwenye akili. Kwa hiyo yani benchi zima la ufundi nalipongeza. Na pia naipongeza timu yangu Yanga kwa kuleta mkataba mnono wa bilioni mabilioni yaloingia hapa juzi kati.
Asante. Mke.
Niambie.
Mume kashinda goli tatu, yuko juu kileleni pale. Wewe kama shabiki wa huku sasa, hali yako ikoje kwa wakati huu?
Mimi niko happy. Siwezi kusema kwamba eti nikae nikasirike. Mimi nasubiri kesho mchezo wangu nishinde, nikae kileleni. Hao wamepata vibonde hivyo, wameshindwa kuwafunga hata goli 5, wakaa na magoli mengi wamewachekea. Mimi nikienda kumtandika mtu kwa kesho goli 4, wasije kusema oh sijui nini sijui nini, hatutaki. Habari ndio hiyo.
Kwa hiyo kesho wewe unaenda kumpiga mtu goli 4.
Naenda kumpiga mtu goli 4, yani na hasira.
Na hii ni mara kwa mara huwa mnasindikizana au kwa mume sasa? Hii ni mara kwa mara mnasindikizana kwenye michezo yenu au inakuwa namna gani?
Mchezo wote hamna mtu anayekuja peke yake.
Wote mnakuja wote.
Hii ni kapo. Mechi ya Simba nakuja mimi. Mechi ya Yanga nakuja huko nisindikiza.
Nikurudishe nyuma kidogo. Mke sasa. Tuliposhinda goli mlipofungwa na hawa kwenye ngao ya jamii, hali ilikuwaje? Nyumbani kulikuwaje?
Hai, nyumbani kunakuwa kawaida. Yaani mimi naumiaga tu hapa hapa. Nikishatoka nje ya hapa huwa nakuwa kawaida, nafurahi, yanaisha sana sana. Yani akishanifunga ananipeleka tu sehemu nzuri, nachagua chochote nachotaka kula, nakula vizuri. Yaani hiyo siku nitakula vizuri, nitataka kitu chochote nachotaka ataninunulia.
Siku ukimfunga yeye hali haiwi ngumu ndani?
Hapana, hii ngumu. Yaani sisi kiukweli tulivyo sisi hatuna ule ushabiki wa kusema eti huyu nimemfunga afu ionekane ndani, yani hatuelewani. Sisi kwetu haijawahi kutokea. Yaani sisi tunachukulia mpira kama fair play, kama wenyewe wachezaji wanacheza, baadaye wanapeana mikono, inaisha. Ndio tulivyo sisi.
Neno la mwisho bwana mume kabla hatujawaacha.
Mimi nasema tu kwamba mpira ni burudani, mpira ni sehemu ya starehe, mpira ni sehemu ambayo ni kioo cha jamii. Kwa hiyo kapu kama sisi tunaziruhusu zije uwanjani. Ni amani tu.